Hapa tunasonga mbele. Hii hapa ni sehemu ya 9 ya ngoma kali kama kawaida, kutoka Katacom Production na sauti ya Kinta Kunte, wale wale wa chini ya mapango, tukizidi kuwaka ndani ya Tanzania.
Yes.
Lakini tuko na wadau wa kutosha kabisa wanaotuweka mjini bila shaka yote. Hebu twende sawa na matangazo ya wadhamini wetu, tutakwambia kipi kinafuata kama kawaida.
Obinna, are you sending?
Sikiliza nikueleze habari za Yesu.
Kikombe cha baba.
Sikiliza ni
Hey, kuna watu wanakuambia kwamba siku zote ukitaka kumpa neno basi mpe neno la Kiswahili atatulia, lakini mimi nakwambia usimpe mtu neno la Kiswahili, mpe neno la Yesu. Neno la Yesu ndo mambo yote. Tuko na Dr. Kibopile kutoka kule Mbeya.
Fufua Lazaro kaburini, Israeli wote wakashangaa.
Tuna waganga waliobobea na madaktari wenye uwezo mkubwa sana pale pale ndani ya Ipinga Dispensary. Ukifika pale utasikia, utamwona huyu Mungu.
Huyu Mungu Yesu ni zaidi, Yesu ni zaidi,
Kikombe cha babu.
Hakuna dawa nyingine zaidi ya Yesu.
zaidi,
Tunapatikana Mbeya, Mwanjelwa wa mtaa benki ya zamani, ndiko tunakopatikana Bablai.
zaidi,
Moto
Kikombe cha babu.
Yesu, Yesu.
wapi Adamu, mkali wa benki kule Arusha.
Teknolojia yake ni ya kisasa. Bwana alitembea juu ya maji, Israeli wote wakashangaa. Petro akashangaa, akasema kama ni wewe Bwana wangu, niruhusu nije nikitembea juu ya maji.
Usiogope.
Yesu, we Yesu, Yesu, Yesu ni zaidi, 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 Yesu ni zaidi,
Kikombe cha babu. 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 Kikombe cha babu.
Yesu ni zaidi ya kikombe cha babu. Ya sehemu ya 9 hii hapa, kitu kinatembea namna hiyo. Baba nikwambie, kwa Yesu ndio mambo yote. Ni siku nyingine tena mpya, Mungu anazidi kukuonekania.
Kienyeji, usiende kwa watabiri wa dunia, hao ni waongo tu,
Waongo tu.
hao
Nenda kwa Dr. Kibopile utapata huduma zilizo bora zaidi.
Yesu ni mshindi aliyeshinda, anajibu hata maombi yetu. Huyu Yesu, huyu Yesu, Yesu ni zaidi, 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 Yesu ni zaidi,
Kikombe cha babu. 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 Kikombe cha babu.
Yesu, Yesu.
Yo, haleluya. Twende sawa basi katika ngoma hii hapa na kukaribisha tuweze kwenda poa kabisa kabisa kabisa, tunasonga mbele.
Usiende kwa waganga, Yesu anaweza.
Kikombe cha babu.
Huyu Yesu nimwelezeje kwako?
Kikombe cha babu. Kikombe cha babu.
Huyu Yesu anawaponya wote.
Kikombe cha babu.
You know where you are?
This is Nollywood Pictures TV.
Ngoma ni pale pale, tunazidi kusonga nayo pasina shaka, tukiwa tunakwenda mdogo mdogo, lakini kumbuka ni kwa niaba ya mkali unamuita Dr. Kibopile kutoka Mbeya, Lute Kibopile, mkali wangu huyu, daktari bingwa. Leo mtaalam aliamua kuja kugawa pesa za nauli, kila mmoja arudi kijijini kwake.
Transport money for you and Udoka.
Wanamuita Obina, akasema mama, hii ni pesa kwa ajili yako wewe na Udoka. Mkwe wangu, hii pia ni nauli yako ili uweze kurudi tena kijijini.
Are you sending me away from your
Sasa mama akamwambia, hivi kweli unanirudisha mimi nirudi kijijini?
Amba mama, sikiliza, wewe nafikiri umeona tatizo mahali linakuelekea na hii itakuwa ni mbaya sana. Cha kufanya,
Iron out everything.
naomba mrudi kijijini. Nitakuja huko kijijini, tutaweka mambo yatakaa sawa. Mama mkwe akasema, mwanangu, mimi sina tatizo, nitaondoka, tarudi kijijini. Akamwambia mkwe wangu, nashukuru sana, samehe kwa yote aliyotokea. Huyu ni mke wangu, nampenda, na itabidi niendelee kubaki naye.
You're not going anywhere.
I say, binti akachomekea udaku kwamba hawaendi popote. Kaambia mwanangu, tuenzetu ndani. Hapa hakuna mtu anaenda mahali. Hawaendi, hawaendi, wamesema hawaendi. Ndio maana yake.
I am not leaving this house.
Anasema Obina, kwa taarifa yako, mimi siondoki hapa nyumbani.
Bring police.
Yaani ita polisi, ita jeshi, sijui wale fire brigade, sijui nani, hapa haendi mtu mahali.
I have come to Bwila.
Yaani nimekuja kurelax, haendi mtu mahali. Huo ndio kweli. Mama, mama njoo.
My mother is not going anywhere.
Sasa binti na ujua akasema pia mama yake haendi mahali popote. Kama mama yako haendi mahali, mimi siwezi kuja kufia hapa kwenye nyumba hii. Hakuna mtu anaenda mahali. Na hii ni end of discussion. Biashara imeishia hapo.
My love, can you see that?
My love, umeona sasa?
My wife walked out on me.
Mke wangu ameondoka hapa mbele yangu.
There.
Wewe unaona ni sawa? Akaambia mke wangu, mimi hata sisemi kitu. Kwa sababu inaonekana kuna sababu za kutaka kumua binti yangu. Na mimi binafsi sitaweza kubali kuona binti yangu anakufa.
If your mother does not want to go,
Kama mama yako amekataa kwenda, basi na mimi siwezi kwenda mahali popote. Siwezi kuja kuona mwanangu akifa hivi hivi. Kwa hiyo utanisamee bure. I am not go anywhere. Yeah. Noma sana. Obina alidata. Huku upande wa pili kwa Izenyi.
My son, thought you would have waited a while to know this woman very well.
Ambe mwanangu, tumeisubiri nafasi kwa muda mrefu sana, lakini naonekana hauko sawa.
I mean, this is what we've been looking for. So it's right here. Why should I wait? You see, what I came for now is for you to inform Ichie. So whenever I'm ready, we'll strike.
Mama, my hands
Anasema mimi nanawa mikono yangu.
support it
Binti anasema haiwezekani.
as his wife to be. I will not support this man.
Tobi ndio mke atakayekuja kuolewa. Siwezi kusupport hili swala. Akaambia una matatizo gani wewe? Akili yako ni nzuri kweli wewe?
Times will I explain to you that this is a golden opportunity that we all have to
Eh? Nilishakwambia mara ngapi kwamba hii nafasi ya kipekee nimeipata. Siwezi kupoteza nafasi kama hii. Eh?
For me to be all alone.
Kwa hiyo nataka mimi niendelee kubaki peke yangu kwa muda wote?
This is an opportunity and we
Eh? Hii ni nafasi nimeipata ya kipekee. Lazima niitumie ipasavyo, lazima nimuoe Nina.
You're a woman, so your opinion doesn't matter. I can do with or without you. So get
Anasema wewe potea, wewe ni mwanamke tu. Mimi naweza nikafanya kitu bila wewe. Potea. Akaambia okay, haina shida.
But you regret it.
Lakini utaipata fresh. Wewe oa, utaipata fresh nakwambia. Binti akaondoka zake.
If you ask me, I will say you are rushing this whole thing. Or should I say the girl is the one rushing you? You should have waited for her to help you get a job. Then when you start making your own money, you can work towards marrying her.
Sasa mama akamwambia, mimi kwa ushauri wangu nilikuwa nataka ufanye kitu kimoja, upate kwanza kazi yako. Utakapoipata kazi yako ukawa unajiendesha mwenyewe, basi hapo ndipo uamue kuoa. Lakini hivi unavyokwenda kuoa wakati huna hata kazi, utakuwa ukiendeshwa na mwanamke. Anasema yule mwanamke ananipenda, hawajui kwamba mapenzi yanapungua. Mapenzi ni kwa watu wanaomuogopa Mungu. Kuna kumwogopa Mungu na kumjua Mungu. Wanaomjua Mungu ni wale wanaokuta baba zao ni Katoliki, baba zao ni Lutheran, baba zao ni Pentekoste. Hawamtafuti Mungu wa kweli, kwa sababu kila siku zinavyozidi kwenda maisha yanazidi kubadilika. Ni lazima tufanye yale ambayo Yesu alifanya. Binti gerezani leo, mtaalamu alikuja kumtembelea, wanamuita Colin. Alishangaa sana. Hey, Colin, hivi ni kweli macho yangu yananidanganya au? Ambaye ni mimi, karibu kae. He, ni wewe? Katika binti leo alijisikia amani.
Bros.
Hey, ni wewe?
You see me? How do you know I was here?
Come on, come on.
Come on.
Serious, be serious, okay?
Tuko serious hapa.
And I traveled, and when I came back, I decided
Anasema nilisafiri, nilivyorudi nilikuja nikasikia matatizo huko jela.
uncle's wife who told me.
Mke wa mjomba wako kaniambia kila kitu kwamba ulimuua yule mtu.
Hi, bro.
Hi bro.
Hi.
Hi.
You're too correct. Eh? But like you said, they've told you everything that happened now. What's
Anasema ni sawa, lakini haya mambo tayari yashatokea sasa hivi.
Listen, I am here to help you.
Akaambia nimekuja kukusaidia.
All I need from you.
Nitafanya kila kitu kuhakikisha unatoka.
Did it happen that you had to kill your uncle?
Unajua kumuua mjomba wako. Niambie ukweli ilikuwaje?
The story I don't want to remember.
Anasema sitaki hata kukumbuka. Na numa sana.
Foolish person, bros. I'm a very foolish person.
Unajua mimi ni mtu mpumbavu sana.
Foolish person.
Tena mtu mpumbavu kweli kweli.
Because if I didn't kill him now, I'll not be angry with myself. The person who killed him is enjoying with another girl outside.
Anasema ningelikuwa nimemuua hata mwenyewe huyu mtu, ningekuwa niko sawa, nisingejilaumu. Lakini huyu mtu aliyemuua mjomba wangu yuko nje anaendelea kuenjoy na mwanamke mwingine.
Uncle,
Kwa hiyo ikawaje? Aliyemuua anko wako sio wewe?
you have to tell me the truth.
Hebu niambie ukweli, nini kimetokea?
Is the it? I can talk to her and she will help you out of this place. But first, you have to tell me the truth.
Niambie ukweli.
Ah, bros.
Da, hakika inauma sana.
And you see that guy?
Sasa Ifeanyi
Let him go to the prison and sleep with Sobe. Sobe will not come out.
anasema mimi nakwambia Tobe hatatoka nje.
Again.
Yaani atarudi tena jela, nakwambia.
That man means well. Just as Sobe has seen what she has done to herself.
She has made the opportunity.
How did the arrangement go?
Ah. Oh, that one.
Vipi mipango inaendaje?
I can't wait to go back to the city.
Anasema mimi nishajipanga kwenda mjini sasa.
Hey!
Heu.
City man, here I come.
Mimi sasa hivi ni mtu wa mjini.
Please. This time you have to make us proud. Look, we do not have land to sell again.
Anasema angalia, kuwa makini. Hauna ardhi nyingine ya kuuza, eh? Eh?
What's the meaning of that one now?
All she's saying is that you should be careful.
Anachokwambia ni unatakiwa uwe makini kwa sababu hauna kitu kingine tena cha kuuza.
Going back to the city, going to make it big time.
Nenda kule mjini, katengeneze maisha.
A big amount of
Hiyo pesa uliyopata milioni 2.5 ni hela nyingi sana.
sell again.
Mama,
Sasa sio urudi tena kwenye umaskini.
million is big money, huge amount of money. It is very huge.
Anasema hiyo pesa ni nyingi sana, ni pesa kubwa mno.
Be careful. We'll give you another one.
Be careful with me, oh.
Kuweni uangalifu na mimi, eh?
This now.
Eh?
Eh?
But when are you leaving to the
You are talking as if you don't know that I'm going to use that money to do something.
Hivi nyewe mnajua kwamba hii pesa nataka kwenda kuitumia kutengeneza kitu fulani?
My house city, Omega spy.
Eh? Na kwenda kujenga nyumba mjini na maisha yangu yatazidi kuwa mazuri.
I goose.
Takuja kuwachukua na nyie. Eh?
People are shouting 1.2, 1.2, 1.2.
Mnazungumzia tu 1.2 1.2. Mnaona hiyo hela haipungui, sio?
I'm going to make it big. You see this time.
Naenda kutengeneza pesa safari hii.
The city.
Pesa ya maana. Ikifika kule mjini mimi nakwambia yani ninakuwa bingwa.
Hustle.
Eh?
My bambo, I used to hustle where?
Nakwambia yani kila kitu kitakuwa sawa.
Careful.
Okay mwanangu, nimekuambia tu kuwa makini.
See our one.
Kuwa makini na kila kitu.
Biko nnam. Oh, so when are you leaving to the city?
From any time.
Unaondoka lini kwenda mjini? Akamwambia mama, wakati wote. Wakati wote naenda mjini.
How to make money. It's not this big car is what I will buy very soon.
Kwanza nataka ninunue gari nzuri, kubwa, muda sio mrefu.
Cars.
First, don't buy for me.
If you come to the city, see the way I hustle. If you see the way I hustle, mama, I'm a bambo.
Yaani nakwambia, ukienda mjini ukakuta maisha yanaishi, wewe acha tu.
Who is your sister to say what will happen in this matter?
Sasa kule Peter akamwambia dada yako ni nani mpaka kuweza kusema kuhusiana na hili swala?
To keep living like this forever.
Najua mambo hatuwezi kuendelea nayo moja kwa moja.
What's rubbish?
Sasa ni upuuzi gani unataka kuzungumzia? Unataka kupoteza nafasi yako ndugu yangu?
What's rubbish?
Pumbavu.
Now have a job. What's the only barrier now is for us to be called to bar.
Anasema kwani sasa hivi swala la kazi tayari limeshaisha.
Well, all right, I will talk to her, make her see reasons why.
Anasema nitaongea naye kama ni swala la kazi basi kama anaweza kunisaidia itakuwa fresh.
Don't. I understand how she feels. So be passing through You know, this suffering is not a good one.
Unajua hii swala la mtu mmoja kuwa anateseka sio nzuri sana. Kwa kweli hali sijaipenda.
You don't need it.
Kaambia lakini umhitaji binti. Sasa hivi unatakiwa uwe na Nina. Nina ndio kila kitu. Huyu ndio maisha yako.
I will not send anybody.
Nakwambia kabisa, yani ndio kila kitu mwanangu. Natakiwa tufanye kitu kieleweke.
But you now, you have been promised a big job in a very big chamber. In a very big chamber of that of such woman.
Well, I am going to engage her.
Well, Basi okay, nataka kwenda kufanya taratibu za ndoa, nikamchumbie, nimpe pete ya uchumba.
That's
Haya mengine yote atafuata baadaye.
Be dishing out some money, at least.
Jamaa akafurahi akasema najua sasa at least mambo yangu yatakwenda vizuri. Lakini jamaa roho haimpi kabisa, anaona alichomfanyia Tobe sio kitendo kizuri. Kumwacha na kumtelekeza binti kule inakuwa sio issue, ni issue nyingine.
Yeah.
Okay.
Happy, I'm happy. Yes, you're going to.
Jamaa anasema nina furaha sana. Nina furaha sana kusikia habari hizi.
Especially
Nimefurahi mno.
helping me bring Sobe out. It's vital to me.
Anasema nataka, nafikiri atanisaidia kumtoa Tobe ndani. Sasa jamaa ikabidi wakakutane Collins na Obina. Unajua yule binti anataabika bure.
Do you know that innocent girl is suffering out there because of one stupid boy who claimed to be a lawyer?
Anasema unajua yule binti kule anateseka kwa ajili ya kijana mmoja mpumbavu ambaye anataka kuja kuwa wakili.
Friend, hold on.
Sasa tunafanyaje?
The very one my wife contracted to do DJ for us. But my wife told you so much about them.
Au ni yule mtu ambaye kaka yetu mke wangu alinikodishia kama DJ.
Where he's schooling.
Ah, that is okay, but I don't think it would be ideal for you to allow anyone to know about this for the sake of her life.
Anasema kwanza utakiwi, nataka nikwambie kitu kimoja. Haitakiwi mtu yote ajue habari hizi kwanza. Tuangalie tutamsaidiaje huyu binti.
On this, with the help of your mother, get out of the prison first.
Tumtoe kwanza binti gerezani.
Allow this young man to know about it because he
Alafu huyu mtu asije akajua nini kinachoendelea.
might be that he might try to thwart your plans, or rather even kill the girl before she gets out of prison.
I think you're making sense.
Anasema nafikiri itabidi nitumie akili.
What?
Collins alichanganyikiwa.
On this until she's out of that place.
Yuko na rafiki yake Obina.
Take it easy, okay?
Hili ni sawa. Jinsi unavyozungumza ni poa, lakini ndio hivyo.
I'm very happy.
Binti anasema leo na furaha sana.
God,
Yule mtu ni mzuri eh?
Today is the very day.
Leo ni siku muhimu sana kwangu.
If I have not feared God before, I'm afraid of him now because of this person that came to see me.
Anasema nilikuwa simwogopi Mungu kabla, lakini kama ni kumwogopa Mungu sasa namuogopa. Unajua Mungu anaweza akakuonekania ukawa ujali.
You follow me.
We binti nifate.
Follow me.
Nimekwambia nifate.
Follow you.
Nikufate, nikufate bila sababu. Nakufuataje?
I'm coming to see me. Since God have come to see me. I'm just here myself.
Do you know that in this life, this person that came to see me.
Anasema mtu alikuja kuniona.
Yeah.
Huyu mtu anaweza kuja kunitoa.
Get me to this place.
Yaani akinitoa mimi hapa. Hey.
To this place.
Sijui nitatokaje hapa.
I beg. I am so happy for you. Hmm?
Anasema na furaha sana kwa ajili yako.
I can't even wait to go.
Da.
So what happened?
Haya mwanangu, nini kimetokea?
Mom, I'm not happy. Why is this life wicked?
Son, what is it?
Son, nini tatizo?
What is that that is troubling you?
Ni kitu gani kinachokusumbua?
Mom, please.
Mom, Tafadhali.
To help an innocent
Nataka umsaidie binti asiyekuwa na hatia ambaye yuko gerezani.
About to tell you is going to remain between us.
Na hili swala linaweza likawa kati yangu mimi na wewe.
Tell me, what is it?
Niambie nini shida? Mama ni jaji mkuu.
Mom.
Mom.
Her name is Sobe.
Jina lake anaitwa Sobe.
Rotting in jail for what she did not do. All
Anasema anateseka gerezani kwa kosa ambalo hakufanya.
Sweetheart, you know your mother hates injustice.
Unajua mama yako anachukia sana watu wanaivunja sheria.
The whole story.
Nipe story nzima ili nijue jinsi gani nitamsaidia.
Fight.
Na kweli mama alikuwa anachukia sana watu ambao wanateseka gerezani bila sababu. Yuko tayari hata kuzibue. Anapenda haki.
What is it?
Sasa hujui yuko na mume wake Obina.
I don't need your greeting.
Anasema sitaki vita.
Are we fighting?
Kwa hiyo unataka kupambana sio?
No, I don't need the food either. You can eat with your mother.
Jamaa amechoka na matatizo aliyoko ndani ya nyumba yake. Lakini sio kukaa hivyo, kuna namna ilitakiwa itumike ili kuweza kuweka mambo sawa. Aidha kuwapatanisha au kufanya mambo mengine tu tofauti na haya.
I don't have to trade words with you. But if this war breaks this marriage, you have to pack your things and go to your father's.
Anasema kama hii hali inaweza ikavunja hii ndoa, basi unaweza ukapaki vitu vyako karudi kwa babako.
And your sister kill me, Abi? It will not work.
Kwa hiyo kama unataka dada yako na mama yako waniue, hiyo sahau.
Good and fine. I am tired.
Nimechoka, bora niondoke niende kwetu. Nimechoka. Haya, kuna wakati mwingine inabidi mtu mmoja ajishushe.
Finally,
Sasa jamaa, huku mambo safi kabisa.
Emerigo m ọnwụnwa. I am now someone's fiancé. She said,
Sasa hivi mimi ni mchumba wa mtu, binti ashakubali.
Oh, my man.
Oh my man, mwanangu hapa sasa mambo ni safi. Yaani hapo umemaliza mchezo wote. Si unajua?
Oh, thanks to me.
Ndio. Na unatakiwa unishukuru sana mimi. Ambaye acha mambo yako bwana.
Plan
Si unajua plan iliyopo sasa.
See the mother.
So we'll make it official.
Tuende kwa mama. Tukafanye vitu official.
See, let me tell you.
Sasa ngoja nikwambie kitu.
She will give it to you immediately.
Nitakuwa ufanye mambo haraka sana. Kaambia hiyo ni kweli. Haina tabu wala nini.
The first, right now that we are engaged. So from there, down there we will settle up and plan for the marriage.
Wow.
Wow, ilikuwa ni furaha ya kipekee sana. Peter pamoja na rafiki yake wakiendelea kupeta, wakijua muda wote jamaa atakuwa na magari. Unajua wakati mwingine unapotaka kuwa na mtu, usiangalie kile kitu ambacho mtu anacho. Unatakiwa angalie moyo wako unakutuma vipi. Moyo wako unataka nini? Kama moyo wako unataka pesa na magari, unaweza ukapata zile pesa lakini usiwe na furaha ya kudumu. Mwache Mungu akuchagulie mtu sahihi katika maisha yako, kwani huyu ndo atakayekupa furaha ya kudumu.
About me. I don't know your plans.
Anasema mwanangu, sijui hata plani yao ikoje.
You have to trust me on that.
Basi naomba uniamini katika swala kama hili. Si unajua tena.
Fiancé there, you know how.
Mimi sasa ni mchumba wa mtu.
I refer to my fiancé.
Akaambia da, kubali mwanangu, haina shida, hata mimi pia takuja tukupata mchumba wangu na mambo yataenda vizuri.
No, if not you, man, I won't.
Yaani ingelikuwa sio wewe leo sijui ningekuwa wapi.
Be happy because I
Na furaha sana hata mimi rafiki yangu kwa sababu hukuniangusha. Umefanya kama jinsi nilivyokuwa nataka. Kabla hiyo ni kweli.
will enjoy life.
Utaenda kuenjoy maisha. Naamini hivyo kwamba utaenjoy kwa jinsi unavyotaka, au sio? Hebu tupumzike kwanza.
I just finished talking with the state secretary.
Anasema bado sijamaliza kuongea.
But he just wanted you to gather more information.
Alitaka kupata information zaidi
Her code name, her wing, and other things.
na vitu vingine, information zote kuhusu maisha yake ilivyokuwa. Alifurahi sana Collins kusikia habari zile kwamba mama ashaongea na secretary na amefuatilia faili la binti na ana uhakika kama itawezekana binti anaweza katoa rufaa na akatoka one day. Collins alifurahi sana kwa sababu anampenda binti, anampenda Toby. Unajua wewe ukisema wa nini wenzako wanasema nitakipata lini. Wewe ukiona wanawake wazuri wenye majina makubwa, wanatembelea magari ndio wa maana. Kuna wenzako tunaona wale ambao hawana kitu ndio babu kubwa. Inawezekana wakawa na mapenzi ya kweli, japo dunia sasa hivi imejaa usanii na utapeli mtupu.
You have your mom here. You know I can do anything for you.
Anasema unajua wewe ndio mwanangu Na niko tayari kufanya kitu chochote kwa ajili yako. Binti Nina naye kaja kwa furaha zake. Leo ilikuwa ni bahati sana kwa mama huyo. Kila anayekuja anakuja na furaha.
Go straight to the point and tell me what.
Haya, niambie basi mwanangu, point ni nini?
Don't tell me you're not seeing.
Mama, uoni hapo kwenye kidole changu kuna nini?
I am engaged.
Oh my God.
Tayari nishachumbiwa. Mungu wangu.
Have a kiss.
Mungu akubariki sana mwanangu. Siku zote mzazi mzuri ni yule anayejali hisia za watoto wake.
So happy for you.
Nimefurahi sana kwa ajili yako mwanangu.
Collins.
Collins, unanionea wivu?
Are you not happy for me?
Hauna furaha na kwa ajili yangu? Kaamba kwa nini sio na furaha?
Why are you throwing your face?
Sasa mbona umehamisha sura yako? Wow, walikumbatiana mtu na kakake, burudani kweli kweli. Mambo ni mwake hivyo. Ndio hivyo.
Wow.
Basi hata mjomba alifurahi sana. Lakini laiti angelijua huyu mtu anayemtesa mwenzie gerezani ni huyu ambaye leo anakuja kumuoa Nina.
I can't wait to have them. And
Anasema basi namsubiri aje, namsubiri mkwe aje akuchukue. Da. Jamani, kama kuna kitu kinanifurahisha katika maisha yangu ni amani.
Running? No, I'm not running. As a matter of fact, I am flying.
Anasema sio nakimbia. Kwa ukweli ni kwamba napaa.
I want to enjoy this marriage.
Siwezi kuenjoy ndoa. Ndoa gani hivi? Nimewaacha nyie mpambane.
This is bondage. I am fed.
Hii ni gereza.
I am leaving the house.
Naondoka kwenye nyumba hii. Siwezi kuishi hapa. Nyumba yenye matatizo namna hii. Kila mmoja atajijua atafanya nini.
What? I am done.
Mimi nimeondoka zangu. Mume wangu hakuna. Kama suluhu ya mambo inatakiwa mmoja ashuke. Kaamba nini?
Mama.
Anasema mama, si mnaona? Mume wangu ameshaondoka sasa.
Said he can no longer stay here. That
Na amesema hata kaa akarudi tena hapa.
so.
What kind of talk is that?
Kaambia upuzi gani sasa huo?
Don't know.
Kaambia mama hata sijui. Yaani hebu angalia mtu ameamua tu kuondoka. Mimi nifanyeje sasa?
Hey!
Hey, mtu anakimbiaga nyumba yake jamani.
Now, I guess she's happy.
Nafikiri sasa watakuwa wamefurahi. Mume wangu ameondoka. Hii nini tena? Mume kaamua kukimbia nyumba. Na ndivyo inavyokuwa. Siku zote kama amani hakuna ndio hivyo.
I have to worry.
Sasa jamaa huku naye Kena ndio hivyo mambo yake safi.
I'm going to make it big.
Anataka kwenda kutengeneza big money, pesa ya kutosha.
Now, nobody in this village has the car.
Yaani hapa kijijini kwetu hakuna mtu mwenye gari. Mimi ndio mwenye gari sasa hivi.
This one better be true. This one should better be true because we are counting on you.
Anasema unatakiwa uwe mkweli kwa sababu tunakutegemea wewe.
My son.
Mwanangu.
Biko.
Biko, kuwa makini.
When you know where you're coming from.
Tunajua wapi ulikotokea na wapi unakoelekea.
If any financial difficulty from now, there is nowhere else to get money from.
Kuwa makini sana. Na kama ukipoteza nafasi, basi ujue hautakaa ukapata tena nafasi nyingine.
Many times like a national anthem. I've had you.
Mimi nakwenda kufanya vitu vya international.
Mama, those days when I was in city, come and see the way your son was hustling.
Mimi nakwambia nikishafika mjini, utakuja kuona mahali mtoto wako anaishi.
Eh?
Eh?
But you see this time, I am going to make it double.
Yaani sasa hivi nakwenda kutengeneza kupiga pesa double.
I'm going to make.
Huwezi kuamini.
Mama.
Tapiga hela mpaka utachanganyikiwa mama.
Hey, Jesus. Mama, oh God. I don't tell you this.
Mama, Ha.
Go Where it is in my mind now, Mama.
Wewe acha tu.
The kind of money I'm going to make.
Yaani pesa nitakayokwenda kutengeneza, sijui nikwambieje.
I have arranged with my friend Chike. He has gotten a shop for me. Once I reach
Tena tayari nishaongea na Chike. Ameshanitafutia duka kwa ajili yangu.
I goose. And I will stay in his house for some time. For once I
Nitakaa nyumbani kwake kwa muda. Baadaye nyumba yangu tajaza vitu nini, mambo yatakuwa vizuri.
Come and see hustling.
Yaani nikija kuwaona huku mtapenda wenyewe.
Cool down.
Mama, kuwa mpole. Wewe tulia. Wacha niende kwanza mjini. Kafanya vitu vyangu.
This year. I cannot wait to start coming to your house for holidays. So you should better hustle well.
Prepare, begin.
Jiandae, jiandae. Wewe anza kujiandaa. Mimi nikifika tu nao uje. Binti naye anataka Ijumaa aende akamwone kakake. Hawezi kukaa huku kijijini muda wote. Anataka aende kule, akamwone kakake, waishi vizuri. Basi Collins huku da yuko na mshikaji wake, anamwambia mwanangu nimewachia jamaa zahama lile.
I'm just trying to
Yaani Umepaki.
Your mom, your wife.
Mama yako, mama wa mkeo, wote wako nyumbani. Anaambia nimewaachia hilo zama wapambane nalo, walile wenyewe, mimi siliwezi. Unajua vitu vingine vinachekesha. Yaani kama drama fulani hivi.
Need to be on my way to the office right now. I'll see you when I pack it.
Unajua naenda zangu ofisini sasa. Tutaonana baadaye. Anaishi kwa mshikaji sasa hivi, mambo yamekuwa mabaya kule nyumbani kwake. Unaweza ukajenga nyumba yako ukashindwa hata kuitumia kutokana na watu. Watu ni wabaya sana, waangalie tu hivyo walivyo. Okay, basi nitakuona mshikaji wangu. Nitakuona na nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Sasa watu wanaangaliana tu. Mama, mama.
Mama, You see what that useless girl and her mother have caused?
Umeona sasa huyu msichana mpuuzi na mama yake walichosababisha?
But he's not picking my calls at all.
Yaani kakaangu apokei simu yangu tena.
Mama, keep calling Obinna. Once he picks the call, give it to me.
Anasema mpigie simu Obinna. Akipokea simu, nipe niongee naye.
Because he married bad wife.
Kwa sababu amemwoa mke mbaya.
Who did you call bad wife?
Nani unamuita mke mbaya?
Bad wife again. Your son has a bad mother and a bad sister.
Mama yako, mtoto wako ana baba mama mbaya na dada mbaya. Ndio wanaokuja kuharibu hii ndoa.
If I hear you mention my name, if I hear Uche woman, we will die here now. If you try to call my name again,
Yaani ukijaribu kutaja tena jina langu, utafia hapa. Haya, nakutaja wewe ni nani?
Give it to you in quantum. Tell her what you can do, Mama.
Mama, are you still talking to these people?
Bado naongea na hao watu. Twenzetu. Achana nao wabaki kwenye nyumba.
In the house.
Wacha waishi wao.
Out if you want to.
Si ndivyo mlivyokuwa mnataka? Basi nye kaeni.
In this house.
Kaeni sisi tuondoke. Nye si ndio wenye nyumba? Kaeni.
What are you still waiting for? Leave!
Mnasubiri nini? Ondokeni.
I told you you would not marry my son, didn't I?
Nilikwambia hutakaa ukaolewa na mwanangu, ukalazimisha. Sasa huta enjoy ndoa.
You can't reap where you did not sow.
Huwezi kuja kupanda kuvuna ambacho hujapanda hata siku moja. Mama, twenzetu. Achana nao. Wakajiona wao ni washindi. Wao wakajiona ni washindi, wameshinda. Nendeni pumbavu, nyumba ya mtoto wangu hii. Sasa jamaa alikuja kuchukua maelezo ya binti.
Just for love, I'll tell a lie.
Andika mwenyewe kwa sababu naye ni mwanasheria.
So I'm just a fool, suffering for love. Just a fool, suffering.
Huyu ndo Mercy Johnson.
So
Alishawahi kucheza picha na marehemu Kanumba. Ndio maana mimi huwa napenda sana kuchezesha picha zake. Yaani nikigundua tu picha yake mpya basi naikamua.
Suffering for love.
Haya. Haya, jamaa alipofika mjini Kenya na ushamba wake akakutana na watoto weupe.
Yes, so very, very long. I thought you were not going to come back again.
Sasa sikutegemea ungekuja eti. Karibu sana mjini. Anasema mimi ndo nimerudi tena mjini.
This house again.
Yaani sikutegemea ningerudi tena kwenye nyumba hii. Mamba kutana mamba mzee hao. Ha, kama una bwawa utafurahia show.
I am now a fatherless child.
Yaani sasa hivi mimi ni fatherless child. Yaani yote ni binamu yangu ndo kasababisha. Ni mtoto asiyekuwa na baba.
Prison. No steam.
Msio na wasiwasi.
Don't say that, eh?
Kaamba usiseme hivyo.
Fatherless. I'm here for you now.
Mimi niko hapa kwa ajili yako.
That serves her right.
Yaani umefika sehemu sahihi.
Did you still sell the land as I advised?
Uliuza ile ardhi niliyokuambia? Kaamba tayari.
I sold the land.
Nishauza.
You came for the
Na hela tayari tunaye kwenye begi hapa.
That means my baby is on money.
I am loaded.
Nimejaa hapa, niko full.
Loaded.
Nimejaa. Huwezi amini.
Thank you. Did you cook? Because I want us to eat now, then we'll start work. Upon drink, drink upon drink, drink upon drink.
Kunywa na unywe, kunywa na ufurahi.
But I'm here for you all.
Anasema wala hata usijali, niko hapa kwa ajili yako. Cheki nilivyojazia, niko vizuri. Jamaa akachanganyikiwa. Pesa yote hiyo sijui kama itapona.
How could a mother like you behave like this?
What did I do?
Nimefanyaje?
Not to kill my daughter for me, I have to.
Kwa hiyo alitaka aende akaniue, akamue mtoto wangu.
Mama did not do anything.
Mama hajafanya chochote kibaya.
But Udoka called her mother to come fight.
Anasema mama yake na Udoka amemwita mama yake waje wapambane pale kwenye nyumba, na mimi nikamwita mama yangu. Manake ni vita kati ya wanawake kwa wanawake.
Not my career just to make her happy.
Eh?
No, she will never accept Ujunwa.
Siwezi kubaliana na hili kamwe, hata siku moja.
Okay.
My dear, that is no excuse.
My dear, Samahani sana.
There is no marriage in this world that does not have challenges.
Anasema hakuna ndoa katika dunia isiyokuwa na challenge. Ndoa zote zina challenge.
No, she will not go back.
Anasema hawezi kurudi.
And beg me.
Yaani mpaka waje waniombe ndo ataenda kule, lakini vinginevyo mwanangu haendi mahali.
Leave the house.
Kama hakuna kitu ya kula basi potelea mbali.
She will have to go back.
Anasema binti lazima arudi kwa mume wake. Lazima arudi kwa mume wake.
See, if the man is someone who knows his onions, it will be dangerous for you to remain in this house. Do you know why?
Unajua kama wewe ni mke wa mtu, ni hatari sana kuendelea kukaa hapa.
Get back.
Rudi kwa mume wako. Sawa? Nenda kwa mume wako.
I will continue to tell you the truth.
Nataka niendelee kuambia ukweli.
Behave like a mother.
Wewe unatakiwa uishi kama mama.
Nani, you are insulting me.
Angalia mume wangu unanifanyia vibaya.
Don't take it.
Said my own.
Nimesema lakini.
What is here?
Haya.
Mama, what's happening?
Nini kinaendelea hapa?
The way Udoka sounded up.
Eti.
Obinna, so you ran away and left your house without telling your mother?
Yaani kweli unaondoka nyumbani bila kumwambia mama yako? Ah, huyu mama ni hatari.
I decided to leave before you people will kill me in this house.
Anasema nimejaribu kuondoka kabla nyinyi watu hamjaniua hapa kwenye nyumba.
I have begged you to tolerate my wife the way she is.
Niliwaomba mumchukulie mke wangu jinsi alivyo.
An actress.
Mmeshindwa.
But I stopped her from acting. What else do you expect me to do?
Mlitaka mimi nifanyeje sasa katika hali kama hiyo?
You see that that girl has shown you that she is a wayward girl. If not, why would she go and bring her mother to come and fight?
Kama kweli yeye alikuwa sio mtu mbaya, kwa nini ameenda kumleta mama yake ili waje wapambane?
I am tired of separating families.
Nimechoka na hii vita vya hapa.
And see, I am not back yet. I didn't come
Na naondoka, sitarudi tena.
here, back to the place that I was until this raging storm is over.
Rudi mlikokuwa mnaishi.
No point going back to where you're coming from. Yes, your wife, she's gone.
Akaambia mke wako ameshaondoka. Hatuwezi kwenda mahali popote. Kwa hiyo
Your wife left.
mke wako kaondoka na mama yake leo.
You mean she didn't even tell you?
Ina maana kukwambia?
You see what I have been telling you?
Unaona nilichokuwa nakwambia?
Very bad wife.
Kwamba ule ni mke mbaya.
Wife material.
Sasa nataka nikuletee mke material.
How One that values her marriage, that said she loved you, left with her mother, all because there was an issue at home.
Mke sahihi.
Is she a good wife?
Nitakuletea mke mzuri. Sawa?
It's a cup of tea.
Akaambia mama, hii hapana hii.
If she wants to come back the way she left, she's free to come back. That is.
Kama ameondoka basi atarudi mwenyewe. Mimi sikumfukuza, atajua mwenyewe.
Meanwhile, Mama, you and Udoka have to leave this house as well.
Hata wewe na Udoka mnatakiwa muondoke kwenye nyumba.
But I'm not going anywhere.
Amba mimi brother siendi mahali popote. Siendi mahali.
Yaani hapa nimefika. Naam. Hii ni sehemu ya 9. Nini kinakwenda kutokea katika sehemu ya 10 ya ngoma hii hapa wanaita Native Woman? Haya ndo atakayejiri katika sehemu ya 10 ya ngoma hii hapa bila wasiwasi.
What? Ex-boyfriend. Wait a minute. Are you talking about Arinze?
Yes, the same woman that killed my uncle. That's his girlfriend.
Excuse me, what are you talking about?
Nina, tell me it's not true. Are you aware that your fiancé killed the uncle?
No!
I don't think so. Yeah, I know Arinze used to date her back in the village. But he told me she killed her uncle.
You know where you are?
This is Nollywood Pictures TV.